Kwa majina naitwa Dr. Kokantv, ni kiongozi wa timu ya GardaWorld Tanzania na ni mratibu wa michuano hii kwa upande wa kampuni. Leo tarehe 7 mwezi wa 7 tuliweza kushirikiana na wenzetu walioandaa bonanza leo tarehe 7 inaitwa Sabasaba Bonanza Day. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tuliweza kukutana pamoja kuanzia tulivyokuwa tunaratibu mpaka leo hii tumefikia hapa. Kiukweli mechi zilikuwa na ushindani mkubwa sana. Mechi kubwa ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa ni mechi ya Uganda, na kiukweli wachezaji wamejitahidi kadri ya uwezo wao na tumeweza kufikia hatua tuliofikia na tumetolewa, lakini tunamshukuru Mungu kwa hatua hii tuliofikia. Kikubwa ni waase tu au ni washauri tu viongozi wa juu, basi walione hili swala la kampuni kuwa na timu ya mpira kuweka katika kuwa jambo la muhimu. Kwa hiyo niombe waliekee katika mikakati yao, hata kwenye taratibu zao. Najua Madam Chiara wetu anajitahidi sana kupush kwa ajili ya kuweza kufanya supporting kwa ajili ya kupata timu ya mpira. Kiukweli anajitahidi na mimi najitahidi sana kufanya hamasa kwa ajili ya kuweza kuhamasisha vijana wenzangu, wafanyakazi wenzangu waweze kufanya mazoezi kwa afya, lakini pia tupate timu ya mpira kama makampuni wenzetu SGA tulicheza nao wametufunga goli 3, lakini ni kwa sababu sisi hatuna mazoezi, lakini hii ni kutokana na ushirikiano duni ambao tunapata kutoka kwa viongozi wengine. La kama sio HR kiukweli kampuni yetu tusingeweza kufikia hapa tulipo. Namshukuru sana kwa sababu support yake na viongozi wa juu pia, lakini tunaomba support yenu. Wachezaji tunao wengi, tunao wachezaji sana na tuna wachezaji ambao wanaweza kucheza, wenye hamasa, wachezaji wenye uwezo tunao wengi sana. Kwa hiyo niwaombe tuwasapoti basi wale waweze kujiunga kwenye timu ya kampuni. Najua hakuna malipo, lakini kujitolea kwa ajili ya kampuni yako pia ni jambo jema sana. Kwa hiyo ile ni brand pia tunaitangaza kampuni yetu kwenye haya mabonanza. Kwa hiyo nishukuru sana uongozi wote wa mpira wa miguu, nishukuru uongozi wote wa GardaWorld kwa ujumla kuanzia juu mpaka chini. Nishukuru pia wachezaji wote walioungana pia leo kwa support yao na mashabiki waliojitokeza, tunawashukuru sana kwa support yao. Kwa hiyo kwa mara nyingine tutakapowaita basi msisite kujitokeza kwa ajili ya kuungana na sisi. Tuna majambo mengi, kila mwisho wa mwezi tutakuwa na matukio mbalimbali. Kwa hiyo tutawajuza kadri tutakapopata ratiba. Kwa hiyo nawashukuru sana. Leo hii tuko Oysterbay Sabasaba Bonanza Day. Nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Asanteni sana.